Nchi yetu Tanzania,
Hakika ule wakati uliokuwa unausubiria kwa hamu sasa umetimu, na ni wakati wa kipindi Aushi, kipindi cha Zumari, ambapo kwa leo zumari la pulizwa hapa Magomeni, mtaa wa Jaribu, Dar es Salaam. Hapa ni nyumbani kwa mchambuzi wa historia. Je, ni nani huyu? Ninayekualika naitwa Jafari Mponda. Karibu tuwe sote tangu mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake.
yetu Tanzania ya heri.
Barabara yule ambaye ametuleta hapa Magomeni, mtaa wa Jaribu, Dar es Salaam, si mwingine bali ni mchambuzi wa masuala ya historia Sheikh Mohamed Said. Mohamed Said, furaha kubwa sana kukutana nawe katika siku hii ya leo.
Mimi zaidi,
Habari za Magomeni, mtaa wa Jaribu?
alhamdulillahi rabbil alamin.
Si mara yetu ya kwanza mimi nawe kuketi katika makani yako hapa, katika anwani yako hapa Magomeni, mtaa wa Jaribu, kwa maana ya kwamba si mgeni katika kipindi hiki cha Zumari. La kwanza kabisa, wadau wetu pindi unaporindima katika Zumari sema hii sauti ya huyu mzee na jinsi maneno yake yanavyozungumza kama kakaa sana ughaibuni, tena katika miji mikubwa ile. Nikamwambia basi sitosema mimi, atajibu yeye mwenyewe. Karibu sana Mohamed Said,
Jafari, una vishindo sana rafiki yangu wewe.
na vigojogojo vya kutosha
Mimi naenda kusema mimi nazungumza kama mzungu. Kweli nimetembea dunia, nimesoma Uingereza, lakini sio wale ambao anaweza kubadilisha accent ya lugha yake kwa kipindi cha mwaka mmoja hautoshi. Mimi ndio yule mwasai na lahja yangu hii ni ya Dar es Salaam.
kwa maana mtoto wa Dar es Salaam.
Sadaka mtoto Dar es Salaam.
Okay. Miji hii hujawahi kupata fursa ya kukaa?
Nimesoma Uingereza na nimekwenda mara nyingi tu Uingereza, nadhani zaidi mara tatu nimekuwa Uingereza. Kwenda na kurudi. Kwanza nimesoma, kwanza nimekuwa na likizo, nikaenda kusoma hapo nikarudi tena. Ni mahali ambapo miji naijua kuanzia Scotland shuka mpaka Uingereza yenyewe London, kwenda mpaka Cardiff Wales, ambako ndio mimi nilikuwa shule pale katika miaka ya 90.
Mmoja kati ya wadau wa habari alisema huyu mzee sauti yake ni tunu katika habari, katika vyombo vya habari, yaani akikusikia kwenye sikio la TV yake pale anaona kitu hivi. Uliwahi kujishughulisha shughulisha kidogo na masuala ya media?
Nitakwambia kitu kimoja, wallahi mimi sijui la kwa nini, kwa sababu mimi niliwahi kufanya kipindi, nilikwenda BBC wakati niko Uingereza, tukazungumza na watu kwa kawaida tu, akina Ali Saleh, Sheikh Muhammad Matata, alikuwa kama Rajab.
Ujakutana na Dastan huko?
Sasa yeye ndio alikuwa pale wote hao, sasa tulikuwa tunamjua zaidi, kwa sababu tulikuwa naye kwa Dar es Salaam tukafahamiana.
Kama hujaanza kumtaja yeye bwana, sio wengine tukisikia raha, tutasikia watu wetu wa karibu bwana.
Haya, sasa katika mazungumzo ya kawaida Amr Rajab akasema ndani ya nafsi yake, akaambia kuwa akahisi kwa mimi naweza kufanya kazi BBC. Akaenda kwa mkuu wa idhaa ya Kiswahili, mzee mmoja tu anaitwa Neville Hams. Akamwambia Neville Hams, kuna kijana nataka umsikilize. Siku ya pili kanipata nyumbani, nilikuwa nakaa sehemu moja inaitwa Finsbury Park. Akaniambia twende zetu BBC. Kwenda akanikabidhi kwa mzee Neville Hams. Mimi najua kama anani mazungumzo ya kawaida, akawa ananihoji tu maswali, unasikiliza BBC, unaipenda vipi, watu wanatulaumu kwa tunatia mbogo nyingi. Kumbe vile mimi najua maswali yale, mimi nipo kwenye nini, kwenye interview ya kazi, sina habari bwana. Tunamaliza, anamuita kijana mmoja Kisomali, Mohamed Abdullahi, alikuwa akifanya Kiswahili, yani idhaa ya Kiswahili na idhaa ya Kisomali. Akamwambia huyu msimamie aandike kipindi chake kimoja na akisome mwenyewe BBC, dakika 5, barua kutoka London. Lakini siku ya pili mimi nasafiri na kwenda zangu Glasgow, Scotland. Nikasema tutakubukia studio kule, nikafanya kipindi. Niliporudi mimi pale BBC wakitoa kuisha, akina Sheikh Yahya wananiuliza, Mohamed, wewe umewahi kufanya kazi katika nani radio station? Nikamwambia hata siku moja nisikia nyuma microphone. Basi wakasema uko fasaha sana. Sasa kusikia wenyewe nasema kwa niko fasaha katika utangazaji. Alhamdulillah, nashukuru. Naam.
Hongera sana kwa maana ya kwamba ulipata nafasi ya
Na ile kazi nilipata bwana. Lakini nilikuwa na shughuli zangu jijini. Kwa hiyo sikuichukua. Lakini Walinitia kwenye orodha yao ya watu ambao wanaweza kuwafanyia mahojiano muda wote kwenye jambo la Tanganyika la Tanzania, basi wananitia wananihoji.
Okay. Haya, mtazamaji wa kipindi Aushi cha Zumari, huyu ndiye Mohamed Said ambaye tuko naye leo hapa Magomeni, mtaa wa Jaribu, na nimetanguliza kwa kusema yeye ni mchambuzi wa historia, na kubwa zaidi ambalo tumetamani leo tuzungumze kwalo ni kitabu hiki hapa, hiki ameandika hapa Sal Davis, alafu kitabu hiki kimeandikwa naye Mohamed Said. Sasa tunatamani kujua huyu Sal Davis ni nani? Mohamed Said,
Wallahi, katika mambo maajabu ya Mwenyezi Mungu ni kuwa sikutegemea kuna siku mimi nitakaa nitajuana kwanza na Sal Davis, atakuwa rafiki yangu na nitakuja kuandika maisha yake.
tuanzie hapa.
Mimi niko mdogo kabisa, mwaka 1963 na miaka 11.
Naam,
Sal Davis ndio anaanza muziki wake,
ni mwanamuziki huyo kumbe Sal Davis.
mwanamuziki, naam, mwanamuziki. Na ukiingia YouTube utazikuta nyimbo zake nyingi sana. Anaanza muziki wake Uingereza. Na nakumbuka siku hiyo mimi nakwenda kwa babangu mkubwa Bwana Mudu, naingia nyumbani kwake, redio yake inapiga nyimbo moja inaitwa Makini. Nikasikiliza ile Makini inaimbwa kwa lyrics za Kiswahili na Kiingereza. Mwisho kaza inasema huyu ni Sal Davis. Ndio mara yangu ya kwanza mimi kumjua Sal Davis.
Unaifahamu hiyo mistari uliokuwa unaisikia kwa kipindi hicho kwa lugha hiyo?
Sana sana. Makini yakini ni ndugu wawili, moyo sende mbali, tazama lako makini. Ukienda kwenye YouTube utamsikia.
Sal Davis huyo.
Sasa siku moja mimi niko Tanga, niko Dar es Salaam, miaka imepita mingi, nimekwenda, kuna habari zetu pale mtaa wa Lumumba pale mwanzo tu kulikuwa na hoteli ya rafiki yetu mmoja Salim, hoteli yake pale wanaita Chef Ride, sasa hivi iko mjini sasa.
Ndio,
Nimemkuta Sal Davis kazungukwa na watu, Sal Davis anazungumza na jamaa, kundi kubwa hapa Dar es Salaam.
hapa Dar es Salaam, na watu wamekusanyika,
Mimi wanazungumza, huyu anasema mimi sikuweza kustahamili, nimefika kwenye nikaingia katikati, nikamwambia bwana, wewe Sal Davis? Akasema naam, mimi Sal Davis bwana. Nikamwambia salamu alaikum. Akaniambia alaikum salam. Sasa ule ubishi ambao walikuwa wanabishana ni kuwa wao wanafanya wanajua kushinda. Nikamwambia jamani, nyinyi mnamjua huyu? Eh? Nyinyi mnamfahamu huyu? La, mwana nani huyu? Nikamwambia huyu Sal Davis bwana. Akasema mimi nimekuwa Dar es Salaam hii. Enzi hizo tunakuwa vijana katika teens. Tukusikiliza muziki wa Sal Davis. Huyu mtu mkubwa sana katika tasnia ya muziki bwana. Sal Davis akawa ana smile. Na kwa kweli wale unajua ndio silka za Waswahili. Hawakuwa wanamjua. Hawakuwa wanamjua.
hawakuwa wakijua wanayezungumza naye ni nani.
Hawakuwa wanamjua yeye wanazungumza na nani. Sasa mimi nikamchokoza Davis. Nikamwambia sawa, mama, you treat mama, it is my sister me. Basi akachukua nyimbo akawa anaimba kama nyimbo mbili tatu hivi. Watu wakauliza, Mohamed, wewe unajua kuimba? Nikasema bwana wa mambo mengine hiyo. Basi mimi niliporudi Tanga nikasema hapana, lazima mimi niandike kitu kuhusu Sal Davis.
Okay.
Nikaandika profile Sal Davis. Vipi mimi nimemjua Sal Davis? Nikawapelekea the East African Nairobi. Sasa yule managing editor ya mmoja akiitwa James Odindo, yeye alinifahamu mimi kwa sababu yeye alisoma Cardiff School of Journalism na mimi nilikuwa Cardiff School of Transportation nasoma Maritime Studies.
Ndio. Ndio.
Ananifahamu, piga simu, Mohamed, huyu Sal Davis yuko Dar es Salaam? Akasikiliza bwana, tumesoma nani makala yako uliomwandikia Sal Davis, lakini kitu kimoja sisi hatukipenda. Wewe unajinasibisha na Sal Davis, unataka tukupe publicity ya bure, tuandikie habari ya Sal Davis peke yake bila kujiingiza wewe. Nikamwambia sawa. Nikaandika makala ile bwana, ile makala ikachapwa Ya Sal Davis kwenye East Africa, na jina langu likawa pale.
Ya Sal Davis.
Watu wote wakawa wananipigia simu kuniuliza, huyu Sal Davis yupo bado, yupo Sal Davis? Kwa sababu wale ambao walikuwa nao wakati ule ndio sisi sasa tumeshawapamoja. Sasa mimi nikamwambia sawa bwana, mimi nataka tuandike maisha yako.
Hapo mnawasilianaje sasa?
Kwanza nitakwambia kitu kimoja cha ajabu, nakwambia Mwenyezi Mungu na maajabu yake. Mimi niko Tanga, mke wangu akaja kupanga nyumba ya Sal Davis, ya mke wa Sal Davis Magomeni, hapo mtu ajaribu kwenye kona ya nyumba ya Bi Fatuma. Mimi anapiga simu na mimi ndo nilimjulisha kwa Sal Davis. Na urafiki ni mkubwa, alinikaribisha mpaka nyumbani kwa Tanga na ni Zanzibar. Urafiki kwa mkubwa, wake zetu wakafahamiana. Basi nikapanga nyumba yake. Nikamwambia Sal, mimi nataka tufanye bwana maisha yako nikuandikie. Na yeye akawa anajua kama mimi naandika. Akasema sawa, tutaandika. Nikaanza interview, lakini Sal Davis ni mtu wa tabu kumweka kitako
Ndio.
uzungumze naye.
Kwa nini ni mtu wa taabu alikuwa?
Lakini nadhani yeye ile profession yake kama entertainer, musician, amezoea audience. Nilikuwa nikimuuliza maswali mbele ya watu anajibu vizuri kuliko tukiwa mimi na yeye watu wawili. Nikawaza basi nikawa mimi nachukua mimi kichwa changu peke yake ni notebook hii, nikaanza kuandika ile mpaka kile kitabu kikamilika. Ndio akaniambia, Mohamed, mimi nimezaliwa Zanzibar mwaka 1941.
Mwaka 1941 Sal Davis anazaliwa Zanzibar.
Zanzibar. Sasa mimi nimezaliwa Zanzibar, na sababu mimi kuzaliwa Zanzibar ni hali za siasa za wakati ule. Mimi mama yangu ni Mwafrika mweusi kabisa, baba yangu Mwarabu Abdalla Salim, na baba yangu alikuwa mbunge wa Legco Kenya kwa miaka mingi tu, mtu maarufu. Sasa alipokuja kumwoa mama yangu Mwafrika, zile siasa zetu zile, kwa hiyo alipopata ujauzito wangu kuja kufungua, babangu akaona nitakuwa salama mwanangu akazaliwa nje hapa Zanzibar, nitakuwa nimepumzika zaidi kuliko hapa, yale maneno yatakuwa. Basi mimi nikazaliwa Zanzibar. Baadaye nilipopata nguvu ndo nikarudi, nikaja mamangu akarudi Mombasa.
Okay. Sasa kwa muktadha wa historia hiyo, Sal Davis ni wa wapi?
Na
Mombasa? Zanzibar?
Sal Davis anajulikana Mombasa kama anavyojulikana Zanzibar, kama anavyojulikana Dar es Salaam. Kwa nyakati zile Sal Davis alikuwa mwanamuziki mkubwa. Hakuna mwanamuziki hata mpaka leo naweza kuthubutu kusema ambaye anaweza kushika tabia yake ya Sal Davis. Sal Davis wakati wake anasema, mimi Mohamed nimewahi kufanya kipindi kinaitwa Hallboy. Kwa kipindi kinakusanya vijana wa Uingereza pale, wana muziki kuja radio na television, wanatutukodi pale. Wakati ule mwanamuziki mkubwa wa Uingereza pale kwa Cliff Richard, sijui kama wengi wanamjua. Na Cliff Richard alikuwa na mpiga gitaa mmoja akiitwa Hank Marvin, kwa gitaa vizuri sana, na bendi yao ilikuwa inaitwa The Shadows. Anasema mimi tuko chini ya stage, mimi na Cliff Richard tunazungumza na Hank Marvin. Mimi ananiambia mambo yale naona kama ndoto. Sal Davis anasema naam, na umri wa miaka 16 17 wakati huo, kijana wa Mombasa. Na nilikuwa nikiimba, wale hawajui kama mimi Mswahili, wanajua mimi labda Marekani. Maana mpaka leo ukimsikia Sal Davis akizungumza Kiingereza, ile accent ile si kama nikizungumza mimi. Mimi nikizungumza naona wanajua kama huyu ni East African accent. Yale ni East African accent. Yake mlongo.
Bado yuko hai.
Sal Davis yu hai sana, mashallah, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu.
Dar es Salaam hii, Zanzibar, Mombasa.
Sasa hivi sijui yuko wapi, lakini yeye ana nyumba tatu. Nyumba yake moja iko hapo, nyingine iko Mombasa, nyingine Zanzibar. Niko tu kwenye yuko sana. Huyu ndo akasema mimi nilipelekwa Uingereza, Manchester, na kule nilipokelewa na Ali Mazrui, profesa.
Sal Davis anapokelewa na Sal Mazrui Uingereza. Naam, mtazamaji wa kipindi cha Zumari, ni Mohamed Said Tukizungumza naye hapa, na leo hii tumetoka kitofauti kidogo, kwa maana ya kwamba tulimzoea Mohamed Said akichambua masuala ya historia kwa ujumla, lakini leo anazungumzia historia ya mwanamuziki huyu Sal Davis. Endelea kubaki nasi tuweze kumjua kwa kina. Ndiyo anapokelewa Uingereza Sal Davis.
Anasema mimi siku naondoka Mombasa na kwenda Nairobi kwanza, nikapanda ndege Nairobi kwenda London kisha Manchester. Anasema nyumbani, unawajua masharifu wote walikutana, mashaka wote kunifanyia dua
Okay.
na mtamu.
Alikuwa Muislamu huyu Sal Davis, eh?
Jina lake ni Salim Abdallah.
Okay. Kwa hiyo Sal ni jina la kisanii aka hilo.
Nitakuja kukwambia leo. Leo kenda Mombasa ukiuliza namtafuta Salim Abdallah humpati.
Umpati.
Mimi nimekaa naye Mombasa hii bado tunazunguka tena kwa mwezi wa Ramadhani.
Mm.
Na nimeona manake yale mapenzi watu wa chini walikuwa nayo.
Mm.
Manake tuko ndani ya hoteli, mtu uko nje kwenye vioo vile.
Mm.
Ukimwona sana unakuja pale kumsalimia. Tunafuturu hoteli kwa mwezi wa Ramadhani tumefunga.
Mm.
Watu wazima wakimwona Salim pale, Sharifu huyu bwana, wanaingia pale kuja kumsalimia Sharifu huyu bwana. Sharifu ni bahati mbaya tu au ndio Mungu alipompangia hatari yake kukaingia kwenye muziki. Sharifu huyu. Basi
Sharifu mwanamuziki.
Sal Davis anasema mimi nikaenda mpaka Manchester, kanipokea Profesa Ali Mazrui, wakati huo yeye anafanya digrii yake ya pili, nadhani chumba kimoja.
Naam.
Mazrui. Asa kwanza aliponiona akaniambia, Ali, umekuwa baba namna hii, mimi nilikuwa nimekuwekea nguo za kutosha, mimi nilikuwa na picha ile ile uko mdogo, sasa umekuwa
Kwa faida mtazamaji tu, huyu Almazrui ni nani?
Ali Mazrui, Profesa Mazrui, profesa mkubwa kabisa. Huyu ndo lulu ya Afrika bwana katika political science. Nani asemjua Profesa Ali Mazrui bwana?
Mm.
Ni katika ukoo wao akina Sal Davis.
Ndio.
Na anasema siku hiyo mimi nimeanza shule kusoma.
Mm.
Siku hiyo pale Manchester wakafanya wanaita talent search. Unakwenda pale kuna bendi nzima, orchestra, bendi nzima pale, unataji nyimbo unataka kuimba wewe, unapanda pale bendi nakupigia, wanatafuta wale vijana wenye vipaji. Sasa mimi nimechukua sasa, nimechukua na nini? Nimechukua tuzo ya kwanza.
Barabara mtazamaji wa kipindi cha Zumari, Profesa Ali Mazrui miongoni mwa watu muhimu katika historia, naye akiguswa hapa katika mwambata wa historia wa Sal Davis. Bado tuendelee kuyapata mengi. Manchester hapo Uingereza.
Basi Sala ananiambia, anasema mimi nimepanda kwenye stage.
Mm.
Anasema ananiuliza yule jamaa pale, Chief, want sing? Nikamwambia, what song? Sasa nikamwambia Island in the Sun. Hii Island in the Sun ni nyimbo ambayo ilikuwa ni filamu alicheza Harry Belafonte. Na angalia Mwenyezi Mungu shani yake, huko baadaye Harry Belafonte na Sal Davis watakuja kuwa marafiki wakubwa. Na Harry Belafonte alikuwa ni mwimbaji yake standard ya dunia. Basi sasa mimi nikaimba Island in the Sun. Ananiuliza yule, what key gani unaimba? Nikamwambia mimi sijui. Akasema hebu imba. Nikaanza kuimba, wale professionals pale pale washapata key yangu. Anasema bwana, nimetokea wa kwanza. Nikapewa mapesa bwana. Mimi kurudi nyumbani na laki moja na Sal Davis kaimba moja na Al-Mazrui.
Ndio.
Anasema kwanza nikaenda kununua masufuria ya kupika chakula.
Sal Davis
Sasa mimi kwa napika chakula kakula ule mchuzi na kula wiki nzima. Basi Profesa Mazrui ananitizama tu. Lakini siku moja akanisikia mimi pale, imba, imba. Anasema kaniambia, Salimu, wewe kweli babako amekuleta Uingereza kuja kusoma, lakini sidhani kama wewe Mungu amekupa kipaji cha kukaa darasani ukasoma. Wewe nadhani hii ndio kitu ambayo kinakumbuka. Anasema naam, sikumaliza shule. Nimetoka pale bwana, katika wale walikuwa wanapiga pale Manchester, kulikuwa na mzee mmoja mkali akipiga piano. Akaniambia, sawa, mimi nakwenda London nafungua kampuni yangu, wataka kuja uone unapiga na sisi. Akasema mimi nikaenda London bwana.
Sal Davis akakwenda London.
Baba analeta pesa, mimi nakwenda shule na hajui kama mimi nimeacha shule. Asema bwana, siku hiyo anasikia bwana, ushapiga ushatoa rekodi lazima isikike.
Ndio.
Sauti ya Kenya, Leon Mbotela, Leon Mbotela katika upande wa mamangu. Leon Mbotela anapiga nyimbo zangu tena anasherehesha, huyu Sal Davis mwenzetu mwanatu mwenyewe huyu kutoka Mombasa.
Inapigwa hiyo kutoka kwenye vyombo vya habari vya Kenya.
Bwana sema kwa miaka 3 babangu alikasirika, hakuniletea pesa na akawa akaniandikia hanisemeshi, hakufurahi. Mimi alitegemea nitakwenda kumaliza O level, nitaingia A level, nitaingia university nifanye sheria. Kile kibao cha sheria kwenye ofisi yangu hakipo, kuna diski za mwanamuziki Sal Davis. Alafu nimebadilisha jina, nasikia ni Sal Davis. Basi anakaa na wenzake, mara wanasikia radio, basi wenzake wanamfanyia stizai, nasikia Sal huyo asema sina mtu.
Sal Davis. Unasikia mwanao?
Basi tunakaa bwana, tunakaa na nahadithia, mimi nachukua notes, namsikiliza. Basi huyu ndio Sal Davis. Lakini anasema makubwa alikuja mwaka 63.
1963.
Kenya inapata uhuru, Tom Mboya wamekuja katika ile mikutano ya katiba, akanitafuta akaniambia, Sal, nataka utunge nyimbo ya uhuru wa Kenya.
Sal Davis na nyimbo ya uhuru wa kwao.
Hii utunge nyimbo ya Kenya, na nataka tukualike wewe uje, nataka kumwalika Sidney Poitier, nataka kumwalika Miriam Makeba na Harry Belafonte, mje Kenya na mtatumbuiza katika Civic Hall, katika ile dansi ile ya uhuru ile. Basi mimi nikakatitako bwana Thomas, Mungu akupa kipaji nakupa. Akatunga nyimbo inaitwa Ayaya Uhuru, Ayaya Uhuru, Ayaya Kenyatta.
Ndio, tupe kidogo Mohamed Said hapo.
Utaisikia.
Ayaya uhuru, ayaya Kenyatta.
Naogopa kuimba mwenyewe Sal Davis waza. Wewe mbona niharibia nyimbo zangu? Kutoka kuimba ule ita kuimba bwana. Tungeambiwaje ulirekodi mwenyewe utasikia mwenyewe nikiimba.
Sawa.
Sasa anashuka uwanja wa ndege wako Philips. Wanarekodi muziki hao. Meneja mwenyewe kaja uwanja wa ndege na tape recorder.
Kenya hiyo.
Nitakupa nayo picha. Unaipiga ile nyimbo. Inavuma kwenye sauti ya Kenya. Inavuma Zanzibar. Kwa sababu katika nyimbo ile anamtaja Kenyatta, anamtaja Mwalimu Nyerere, anamtaja Obote na anamtaja Mohamed Shamte Zanzibar, waziri mkuu. Mwenyewe Sal amepata kuniambia, asema bwana, ile nyimbo ilikuwa na bahati mbaya sana. Hawakupita muda mapinduzi Zanzibar, ile nyimbo ikapigwa marufuku kupigwa.
Kwa sababu
Inamtaja Shamte bwana, na Shamte si tena, sio kiongozi tena katika Afrika Mashariki. Sala najisifu sema mimi bwana nimezungumza Afrika Mashariki ungane katika nyimbo yangu ile, tuwe kitu kimoja. Utaisikia nyimbo ipo YouTube.
okay. Kwa upande mwingine Sal Davis alikuwa anaguswa na kuwagusa wanasiasa.
Gusa siasa sana. Asema muungane Afrika Mashariki tuwe kitu kimoja. Hakuna mtu wakati huo alikuwa anaimba nyimbo kama hiyo. Tena hapo kijana miaka 20 tu. Kijana mdogo. Ukiziona picha zake utacheka.
Okay. Tunaona akija kufanya tamasha kama si show alio alikwa na kiongozi wa nchi kuja kushiriki katika siku muhimu ya uhuru, lakini kumbukwe baba yake yuko Mombasa, ambaye hakupendezwa na shughuli alizokuwa akizifanya kule ughaibuni, hali ya kuwa yeye alimpeleka kusoma.
Ugomvi.
Ilikuwaje?
Unajua damu nzito. Sal Davis alikwenda Ujerumani. Na Ujerumani pale alifanya vizuri sana.
Kwanza pale ninapojua kwanza Sal Davis nitakwambia, Sal Davis anajiona vizuri, alikuwa akijiona vizuri sana Muhammad Ali. Cassius Clay wakati huo.
Huyu mwana masumbwi
Na kaja Uingereza kupigana na Harry Cooper. BBC wakati Sal Davis baada ya kuimba vile vile alikuwa anafanya kazi BBC, utakuwa na picha itangaza BBC. Sal Davis ana ulimi mzuri sana wa Kiingereza. Ana ulimi mzuri wa Kiswahili. Jamaa wa Mombasa. Wakamwambia bwana, hebu kama interview nani Muhammad Ali. Akaenda anasema mimi nimekwenda hotelini kwake nagonga, mtu alinifungulia mlango ni tu Bundini. Akamwambia nataka kuonana na Cassius Clay. Anasema kama ngoma kama champ. There's a kid here, there's a kid here, I want to talk to. Anasema akatoka mondani kujiza kwa Cassius Clay. Akasema mimi nikaenda nikaanza kuzungumza na anasema kwanza kanimuuliza what's your name? Nikamwambia mimi naitwa Salim Abdallah. You a Muslim? Akamwambia mimi Muislamu. Akasema mimi natamani hii dini kuingia. Akasema hajakuwa Muislamu hapo. Eh?
Muhammad Ali,
Basi kazungumza naye, tazama nyota mtu, akamwalika Sal Davis dini usiku. Kuna wakati huo kulikuwa na sehemu restaurant moja maarufu sana pale London katikati. Alikuwepo kocha wake, alikuwepo Ali mwenyewe Muhammad Ali, Drew Bundini na yeye Sal Davis. Anasema tumekula pale bwana, yule mwenye ile restaurant akapiga mapicha, baadaye akawa ana display kwenye ile restaurant yake.
ndio
Basi bwana anasema bwana, nilipokwenda Ujerumani mimi sasa nafanya muziki Ujerumani, kaja pale wakati kwa Muislamu.
Muhammad Ali
Mimi nilikuwa ngoja nikamsalimie Muhammad Ali. Anasema alikuwa yeye anafanya ile camp yake ile kwenye hoteli. Anasema leo lift inafunguka namna hii, jicho langu na Muhammad Ali uso kwa uso, kama hi Salim, I'm a Muslim. Ananiambia Salim, mimi sasa Muislamu. Akamwambia don't go away, wait for me. No, Sham, I'm waiting for you. Anasema bwana, tukakaa tukazungumza sana. Anasema na nikakutana na Sidney Poitier Paris. Anasema wakati huo mimi nakaa mpaka 6 usiku nazitizama zile fight za Muhammad Ali anapigana huko. Anasema siku hiyo mimi nafanya show kwenye klabu moja Paris. Namaliza kuimba na show kwenye stage, mtu mmoja ananiita, Sidney Poitier. Anasema nimekusikia pale wakikusema kwa kutoka Kenya. Mimi na marafiki wengi Kenya. Ananiambia sasa sasa mimi nikajua kuwa huyu anamkusudia Tom Mboya. Anasema Tom Mboya rafiki yangu sana. Basi wakaalikwa wale kwenye sherehe ya Kenya, bwana yule wa Kenya akawa yeye Miriam Makeba, Sidney Poitier, Harry Belafonte wanakaa hoteli moja. Anasema shida kubwa ilikuwa inanipata mimi, jamaa zangu wanataka kuniona saa 24 tuzungumze ndio habari za Ulaya.
kafika nyumbani tena.
Anasema mimi nilipokuwa Ujerumani mimi nilinunua Mercedes Benz mpya, na kutaka kujua kama mziki una pesa je.
Sal Davis huyo anaelezea maisha yake na
Anasema mimi anasema ile Mercedes Benz mimi sikuipeleka Hamburg itiwe kwenye meli iletwe Mombasa. Mimi niliship kwa ndege, nimeitia Mercedes Benz ya baba yangu kwa ndege, imekuja mpaka Nairobi. Nairobi wale agents wamechukua wameiendesha mpaka Mombasa. Mimi nimeshafika Mombasa nikipata, wanipigia simu wanaambia sawa, uko nje na gari lako. Sasa mimi nikamgongea baba mlango, nikamwambia baba, mtoke nje. Baba, zawadi yako hii, Mercedes Benz mpya.
imekuja kwa ndege.
Basi baba kakaa akainama akasema, sawa, ikiwa wewe umeamua kuwa maisha yako ndio haya muziki, basi endelea. Ikawa ule ugomvi na baba. Na siku moja wakati tunamaliza kuandika kitabu hichi, nilibidi niende Mombasa, yuko mwezi Ramadhani. Nilikaa naye, yeye alikuwa anakaa Nyali Beach. Akipenda sana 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 sana. Ananichukua mchana, tunaondoka tunakwenda gari yake mpaka Club kule, hapo ndo utaona ile Kenya yenyewe, wale wenyewe Kenya ile high society iko pale. Sal Davis watu wake wote wale bwana anacheza golf. Mimi narudi na gari nyumbani, ikija karibu magharibi, nachukua gari namfuata pale, tunakwenda mjini kufuturu. Basi Sal anasema bwana, ikawa mambo yamekwisha. Baba yangu siku hiyo ndo anaumwa, yupo katika Mountain, watu wote tumemzunguka pale, akasema wanangu nyote nyinyi, siku hiyo Sal alilia machozi, akasema wanangu nyote nyinyi mna radhi zangu, nyote mna radhi zangu, nimekuridhieni, sina kinyongo na mwanangu yoyote.
Kwenye kukata roho.
Akafika pale Sal akalala chini, akaanza kulia.
Maneno mazito sana hayo, kusikia baba yako ambaye ulikuwa na ugomvi naye leo anakuridhia.
Basi na Sal mpaka leo, zamani mimi wakiniandikia rafiki zake wanamfanyia stiza, vipi Mohamed Sharifu ajabu na yeye ni mtu wa mzaha. Sal Davis ni mtu wa maskhara. Sal Davis anajua mimi anaweza kuiga. Mimi nimetoka naye Mombasa hoteli, baada ya kufuturu tunakwenda kunywa chai kwenye unakuja jamaa pale kama Mjaluo atazungumza naye kwa accent ya Kijaluo. Kaka Sal uko wapi? Sasa nimefungwa bwana, nilikuwa jela. Basi anasema kwa accent ya Kijaluo.
Ya Kijaluo.
Akija Mkikuyu yale chakuwa
Alikuwa akizungumza lugha ngapi?
Sal, mnajua Sal ndani anajua Kiarabu kidogo, anajua na Kiingereza ndio lugha yake kwa ile miaka ni kwanza shule alizokwenda, maana yeye alikuwa anasoma zile shule za watu sio shule za babake mbunge bwana wakati huo Legico.
Shule za watu. Sawa sawa, tumemfahamu Sal Davis katika maisha yake. Kidogo tumegusa East Africa, lakini yani Afrika Mashariki, lakini tumemfahamu Sal Davis sana na mahusiano na watu wa ughaibuni kwa ujumla. Tunataka tufahamu Sal Davis na maisha ya watu wake wa Afrika Mashariki, hasa Tanzania.
Mwanabiashara, mtu mfanya biashara, Sal Davis mfanya biashara.
Tutakuja kufahamu katika biashara yake katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, na ikiwezekana hata kujua kwetu hapa yapi ambayo yanamhusu na yamebaki katika historia na umemwandika katika kitabu hiki katika uhusiano huo. Na mtazamaji wa kipindi Aushi cha Zumari ni Mohamed Said akitupitisha katika historia ya Sal Davis, mwanamuziki huyu ambaye anajulikana na kutambulika ulimwenguni katika miaka hiyo, katika fani yake hiyo ya sanaa ya muziki. Tupate mapumziko mafupi. Mara baada ya mapumziko hayo, tutarejea hapa kufahamu uhusiano wake na nchi za Afrika Mashariki, hasa kwetu hapa Tanzania.
Yetu Tanzania ya heri.
Kuna athari kiasi gani pale ambapo hatuzingatii au tunapuuzia kusoma zile expiry date?
Kipodozi chochote ina last ile nguvu yake ya kuweza kutibu ni 2 years.
Harufu iko vile vile, rangi iko vile vile.
Unapoweka kitu hapa, hujaweka hapa, inanyonywa kwenda tabaka la ndani, ehe, na kufanyiwa kazi
Kwa hiyo unataka kusema kwamba kipodozi pia kinaweza kusababisha mimi kupata kansa ya matiti.
kwa nafasi kubwa sana. Madini yanaitwa mercury, zebaki. Haya wanapenda watu wanaotumia hizi lipstick kutengeneza ili ikolee kwelikweli. Yaani ukiona umepaka kipodozi, chunusi zinatoka kubwa na zinakuuma. Ehe, hiyo ni skin breakout. Hicho kipodozi hakiendani na ngozi yako.
Tanzania ya heri.
Hakika yalikuwa ni mapumziko murwa yanayotupa nafasi ya kuendelea kuyafahamu mengi kumhusu Sal Davis, ambapo Mohamed Said ndiye amemwelezea kwa kina katika kitabu hiki, ambapo kwa leo tutamzungumzia yeye kwa ujumla na namna ambavyo aliweza kushiriki kupitia nchi mbalimbali kwa fani yake hiyo ya mziki na alivyotambulika katika eneo hili la Afrika Mashariki, hususan hapa kwetu Tanzania. Na Mohamed Said, kama alivyotanguliza awali, tumemfahamu Sal Davis kwa sanaa yake ya muziki, Tumemwona akipata sifa kubwa sana ulimwenguni na umemhadithia kule ughaibuni. Afrika Mashariki, hasa kwetu Tanzania hapa, viongozi wa juu alikuwa akihusiana nao vipi?
Kwanza tuanze kwenye biashara, ndio tutakuja tuwapate watu wa huku.
Na
Sal Davis alikwenda kusoma Cornell University, baadaye kwenda kusoma Cornell University mambo ya hotel management, na alirudi Nairobi akawa na wenzake pale wa hoteli kubwa, na pamoja na hoteli Sal Davis akanunua ndege. Asia siku moja tu kijana mmoja akamwambia, Sal, kuna ndege zinauzwa, kwa nini ununui bwana? Ile mambo ya utalii na hoteli na ndege na kwenda pamoja bwana. Kiasi gani? Akaambiwa ile kiasi gani, akamwita accountant wake, akaenda kuangalia hizi pesa, naweza mimi kununua hizi ndege? Basi Sal alinunua ndege moja, alafu akanunua ndege ya pili, na akafungua ofisi pale Nairobi, na mmoja wa mameneja wake pale alikuwa, unajua Sal yeye huko alikotoka wake zake walikuwa wazungu.
wake zake walikuwa ni wazungu.
Basi mkeo akaendesha na pakatokea matatizo, mpaka umefungwa baina ya Kenya na Tanzania. Ndege yake iko Tanzania,
Mwaka gani hiyo?
mpaka ulifungwa sijui tisini na ngapi, sina hakika. Ndege yake hawezi kurudi tena Kenya. Lakini Sal ni mtu maarufu, yeye akijuana na Sam Day, alikuwa mwandishi wa Mwalimu Nyerere. Akaja hapa kwa Sam Day, akaambia Sam, bwana, una taarifa kama ndege yangu imekamatwa Manyara huko? Akasema naam, nafahamu. Akasema sasa bwana, nataka nifanyie miadi na mwalimu nikamlalamikie bwana, mimi ndio Mwafrika pekee Kenya nzima mwenye ndege bwana, anakuja kufungia ndege yangu vipi bwana? Akasema sawa, nitamwambia mwalimu wenu ukamwone. Akaenda akalipa. Sasa bwana, nikaenda akaonana na mwalimu. Mwalimu akaniambia, sikiliza Sal, mimi nikiachia ndege yako, nikikupa wewe ndege yako uje nayo Kenya, itabidi na ndege nyingine zote ziliziachia.
Itabidi ndege zingine zote ziachiwe.
Hizi zingine zote zikamata ziachiwe. Kwa hiyo subiri bwana. Sasa bwana, nikarudi Kenya bwana, Nairobi, mikono mitupu, na ndege yangu nyingine ikawa imeanguka. Nasema hiyo ndio mikosi bwana, mkosi mmoja baada ya mkosi mwingine.
Okay. Tupitishe hapa kwenye kukamatwa kwa hizi ndege kihistoria, tukio hili lilikuwaje?
Kwa kweli ndio wakati ule ndio maana ndio ni sehemu ya historia yetu sisi Afrika Mashariki. Ndio kuna wakati tuligombana, na leo hatuwezi kurudi tena kule, na ilikuwa jambo la kusikitisha, maanake huwezi kwenda Kenya mpaka upate kibali maalum, mpaka umefungwa. Sala kaingia manake Sala mtu maarufu akisema mimi na shida na Mwalimu Nyerere, watampitisha. Na akamwona mwalimu, mwalimu anamjua Sala vizuri. Hapo mtu maarufu sana, manake si mtu manake usema uulize Sala sema Sala huu, si mtu kuuliza Sala sema Sala huu, hapana, Sala kufanyika
Kwa mziki na biashara zake.
na biashara. Manake Kenya nzima hakuna mtu Mwafrika alikuwa na ndege, na alikuwa na nyumba Nairobi, Muthaiga. Nakuja Muthaiga.
Nimepasikia.
Mimi nimekaa Muthaiga kwa rafiki yangu mmoja Abdalla Kasim Ismail, yeye alikuwa ndio managing director wa Oxford University Press. Nilikuwa nifikia nyumbani kwake, kwa hiyo napajua Muthaiga.
Okay.
Muthaiga wa shekhe, sehemu nyingine hiyo bwana, mahali pengine hiyo bwana, hapo mahali pengine hapo bwana.
Ndipo alipokuwa
Mimi nimeingia Muthaiga Club, aliniingiza Ali Sykes, yeye alikuwa member. Muthaiga Club huingii kama wewe sio milionea, na kila unamwona pale ana miaka 60 mzee kwenda juu, na pale malipo yote unasaini. Siku hizi utakuwa kadi tuna unasaini. Mimi nimefika pale, nimefika, nimeingia pale, nimeingizwa na Ali Sykes na Peter Colmore.
vizuri sana. Tuendelee kumsoma kwa mengi huyo SAL Davis, hasa katika ushirikiano wake na matukio yake Kwa upande wa ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Siku moja nimepeleka Sal Davis barazani, alikuja nani, alikuja rafiki yangu anaitwa Salim Himidi. Salim Himidi na nilikuwa siku tafanya kipindi chake. Salim Himidi Mzanzibari, amesoma Ufaransa, mtu ana akili nzuri sana, familia nzima ni wana akili kali sana. Akaja kuwa balozi, akaja kuwa waziri wa mambo ya nchi za nje wa Komoro, Mzanzibari huyo. Kwa siku alikuja kunitembelea rafiki yangu, nikamwambia bwana Sal yuko pale baraza tena, ukamsalimie. Sal yuko hapo? Kaambia sasa bwana, mara ya mwisho nimemwona Sal karibu miaka 40 imepita.
Ni Sal Davis huyo. Tunaona makeke na namna ambavyo alivyokuwa akipendwa. Katoka aliimba nyimbo. Umekumbuka nyimbo ambayo alikuwa akiimba?
Sasa Salim akamkumbusha kuwa baada ya ile show utaja pale ukumbi wa Said Khalifa, asema akatoka nje Sal Davis. Jana akamfuata. Kijana mdogo miaka 20 wakati huo. Anasema kulikuwa na gari inauza ice cream nje pale. Maka sasa kuna show ya vijana, ice cream unakwenda pale. Anasema Sal wewe ukatoka pale ukaenda kwenye ile gari la kuuza ice cream, ukachukua microphone, ukaimba nyimbo moja ya Perry Como. Sal kakaa kimya. Hapo kumbuka hawa watu wameonana wakiwa vijana miaka 20, wanakuja kukutana wanagonga miaka 70.
Ndio.
Sal Davis mwimbaji, mfanyabiashara, Salum Himidi amekuwa waziri wa mambo ya nchi za nje, amekuwa UN pale, katembea mambo makubwa, serikali yake imepinduliwa, akarudishwa, mambo mengi kati yao yametokea. Akamwambia Salim, wewe umenikumbusha mbali sana leo. Na kweli ukiona hizo kwa kama unaona ile sura za majonzi, kama wanakumbuka kule walikotoka kwa masikitiko, wa nyakati zimekwenda.
Okay.
Naam,
Kwa hiyo Perry Como ilimkumbusha mbali.
ilimkumbusha mbali sana sana sana.
Okay, sasa miaka bila shaka ikapita, hatma ya zile ndege za Sal Davis ilikuwa nini?
Baadaye mambo yakakaa vizuri na nini, mipaka ikafunguliwa. Sasa Sal Davis akijuana na Michael Shirima huyu wa Precision Air, wote walikuwa, yule alikuwa rubani katika wakati wa East African Airways, lazima director la Sal Davis.
Ndio.
Akamtafuta, akamwambia Michael, tafadhali kwa hisani yako naomba uende Manyara nitazamie zile ndege zangu hali yake ikoje. Sal ananiambia bwana, akanipigia simu akaniambia, Sal, nimeiona ndege zako, hakuna ndege pale, ndege mbili nikawa nimepoteza bwana.
Okay.
Lakini mimi ananiambia Sal, sasa mimi siku zote sasa katika maisha yangu mimi nimefilisika mara mbili, na mara zote nikarudi tena kama abajada, na siku zote sema mimi nikirudi kwenye muziki napanda juu.
Okay.
Sasa nikaondoka mimi nikaenda Spain peke yangu. Nilimpigia simu agent wangu, nikamwambia nitafutie mahali nataka kwenda.
Okay.
Akasema nikaenda akatafutia.
Bila wake zake wa kizungu.
Sasa hiyo sijui. Akaenda sasa, nikaenda Spain nikaenda muziki upya. Nikatoka pale nikaja Dubai, nikaenda Oman, alafu nikarudi nyumbani.
Okay. Sawa. Kwa hivyo baada ya hapo kupitia kitabu cha Sal Davis, hitima yake kwa maana hitimisho lake, umelifanyaje Mohamed Said kwa kitabu hichi? Kwa maana huyu Sal Davis kibiashara, kimafanikio yake tumeona na mziki wake ukafahamika ulimwengu mzima. Ndio.
Kwa kweli kitabu hichi katika ile style ambayo mimi nimeiandika ni kuwa kiwe fundisho cha kutia moyo kwa vijana, watizame vipi mtu anaweza kuyabadili maisha yake. Na kuna historia nyingi sana. Mimi nazungumza na watu, nasema hii mbona ni historia hii inatakiwa iwe kwenye kitabu, watu wajue, isipotee hii, watu waijue. Na ndio pale mwanzo tulipoanza nikakupa mfano nikakwambia nani alikuwa anamjua Abu Sykes? Hakuna mtu alikuwa anamjua Abu Sykes.
Lakini leo baada ya kumwandika maisha yake, kila mtu anataka kujua huyu mtu. Tulikuwa na watu kama hao. Miaka 26 nazungumza na Jomo Kenyatta Nairobi, na Kung'u Karimba na Peter Mbiu Koinange kuhusu mustakabali, hali ya baadaye ya uhuru wa Tanganyika 1950, kijana miaka 26. Unaona, na kama tusingeiandika, nani angejua kama inawezekana kwa kijana wa Kimombasa akashindana katika tasnia ya muziki London pale na vijana wa pale ambao walikuwa na anasema mimi ni rangi tu, lakini wakati mwingine zile kazi nikawa ninazipata mimi kwa sababu niliongeza kitu kingine zaidi ambacho wale walikuwa wanaweza. Mimi nilikuwa naweza kucheza dansi, naweza nikaimba na kucheza, kitu ambacho wale wazungu hawana ile.
Hiyo fani.
Anasema mimi nilikuwa naleta muziki wa chakacha. Kamwimbia mzee Kenyatta nyimbo ya Kenyatta, kapiga muziki wa chakacha. Anasema na nyimbo ilikuwa ikipigwa katika mikutano ya KANU. Anasema mzee Kenyatta alikuwa anasimama na usiku na mnaye anacheza. Utaipata nyimbo ya Kenyatta katika YouTube.
Okay.
Mpigo kubwa macho kabisa na mwimbia Kenyatta.
Eh,
Sana.
kingine.
Ana kipaji sana mkubwa. Sana kabisa.
Okay.
Sasa mimi namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mtu huyu. Ni rafiki yangu, nafurahi nikizungumza na Salim.
Sawa, yeye ameipata kopi hii kwa maana anajua kwamba umeandika historia yake.
Wakati anafahamu kitabu kimechapwa na Amazon. Na sasa hivi kinapata kwenye Africa Collection, inapatikana vile vile. Na tukiwa nimezungumza naye, alikuwa Mombasa. Nikamwambia sawa, kitabu kimetoka. Akafurahi sana. Nikamwambia lakini bahati mbaya mimi sina kopi hapa. Kimechapwa Uingereza. Nikampa na link. Akaingia na kichuna kitabu chake. Na naamini sasa hivi kitabu chake ameshakipata.
Huyu ni Sal Davis. Kina nani wengine mafanani katika muziki ambao umeandika kazi zao?
Sasa leo siandika hiki, nilikuambia toka mwanzo, kwa hiyo hii ni kazi ambayo ni ya kwanza kwangu mimi. Lakini Sal Davis alimuibua kijana mmoja Hussein Chebe wa Dar es Salaam, Tanzania.
Mtanzania huyo.
Alimsikia Hussein Chebe akiimba. Kulikuwa na kipindi kinaitwa Chipukizi Club. Chipukizi Club alikianzisha, kipindi hicho alikianzisha David Wakati katika miaka nadhani itakuwa 91 92. Vijana wa Dar es Salaam, vijana kidogo walikuwa na bendi hapa. Unakutana kipindi cha saa moja, kipindi cha mazungumzo na muziki ya kizungu wanapiga wale na kuimba vijana. Kulikuwa na Hussein Chebe mwenyewe, alikuwa mdogo sana, labda yuko mtoto, lakini alikuwa na kipaji cha kuimba cha ajabu sana.
Okay.
Nitakwambia umsikilize Hussein Chebe kwenye YouTube.
Okay.
Unaweza kumsikiliza Hussein Chebe anaimba, anaimba nyimbo anaitwa Nat King Cole. Utasema ndio Nat King Cole mwenyewe. Henry Sefu walikuwa marafiki wakubwa. Raymond Chihota, huyu Raymond Chihota yeye alikuwa akifanya kazi Radio Tanzania. Alikuwa kazi Radio Tanzania. Na alikuwa mmoja katika kikundi cha hiyo Chipukizi Club. Kulikuwa na vijana wa The Blue, walikuwa wakijiita The Blue Diamonds. Wao vijana Kigoma walikuwa na bendi yao. Basi kilikuwa maarufu sana hichi kipindi. Sana sana sana. Kiasi kilikuwa manake sana kinaanza, nakumbuka kilikuwa kinaanza saa 8 mchana. Kikianza kipindi hiyo watoto wote, vijana wote wanakaa kwenye redio na wanawasikiliza. Basi alikuja Hussein Chebe hapa, alikuja nani Sal Davis hapa, wakamkaribisha akaimba na wao. Na ziko hizi tape zao Radio Tanzania za Sal Davis kipindi hiki.
Ndio.
Basi akamwona Hussein akamchukua Nairobi. Nairobi akawa anaimba pale na Shanties, bendi kubwa wakati huo. Wakaondoka wakaenda Addis Ababa. Na hapa hicho ni kisa tutakifanya kitu kingine cha Hussein. Hussein alipelekwa shule na Julius Nyerere, hata kwa mimi. Mwalimu Nyerere kamwona Hussein anaimba Damu Jubilee katika sherehe hizi baada ya uhuru za tano. Wanasema huyu mtoto talented huyu. Alikuwa soma Aga Khan. Basi akampeleka hapo. Lakini Hussein hakuendelea sana na shule.
Okay.
Akaondoka kwenda Kenya. Na ni mwimbaji hodari.
Sawa sawa.
Na baada ya pale Hussein akaenda Ulaya.
Alikwenda kutoka Addis Ababa wakati ule mapinduzi yanakaribia, ananiambia Hussein, siku moja nimemfanyia interview Bibi Hussein, akaniambia Mohamed, tulipokuwa Italy, tulipokuwa Addis Ababa, mimi niliingiliana sana na wajukuu wa Haile Selassie, na nitakuletea picha ya Hussein na Haile Selassie wakija.
Vizuri sana kwa kuwa ameguswa na Sal Davis. Sina shaka wasaa mwingine tutamwangalia kwa kina Hussein Shebe naye na historia yake, kwa maana ya kwamba mpaka anaalikwa na kusomeshwa na mwalimu anamjua, basi itakuwa ni historia nzuri na tukipata kwa kina. Nini hitimisho lako sasa kwa Sal Davis na sanaa yake ya muziki pamoja na kujishughulisha kwake kiuchumi kwa ujumla?
Kuwa ama kila mtu anakuwa na fikra yake katika hili, lakini kuna mambo yanaweza kaongozwa yakakaa vizuri, mambo kaongozwa yakakaa vizuri na yakaleta tija katika jamii.
Okay.
Naam.
Kila kitu kinaweza kuwa vizuri na kikaongozwa kikaleta tija katika jamii.
Kaleta tija.
Mimi nakushukuru sana Mohamed Said, kila la heri. Naam, ni Mohamed Said, mchambuzi wa masuala ya historia, lakini leo amesema hapana, anakuja kutusimulia kumhusu Sal Davis, mwanamuziki huyu maarufu duniani. Kwa wale ambao wa miaka hiyo ya 60, sina shaka leo atakuwa wamekumbuka mbali sana kwa muziki wake huyu Sal Davis na historia hii ambayo tumesimuliwa katika siku hii ya leo. Niseme asante kwa wote ambao wameweza kufanikisha uwapo wa kipindi hiki, hasa kwako mtazamaji wa kipindi hiki cha Zumari ambaye umeendeleza busara zako kwa kubaki hapo hapo pembezoni mwa luninga yako. Lakini nyuma ya kamera nilikuwa naye Jackson Peter, hali kadhalika Daudi Mrope. Dereva wetu ni Ismail Hussein, wakati mhariri wa kipindi hiki ni Emmanuel Zinga. Mimi jina langu ni Jafari Mponda na kutakia kila laheri na ufuatiliaji mzuri wa yote yanayokujia kutoka hapa UTV. Kumbuka hii ni Azam TV, burudani kwa wote.
Tanzania
Ya heri.